The Playlist.
Tunatembea mbele kidogo, yani jamaa kawasha gari tu anaitoa tu anaingiza barabarani. Akapita chui mdogo.
Da.
Yani tumemaliza tu kuchuja, yani tumeingia ndani ya gari, tunaondoka. Yani hata yani tuseme hata hapa studio na getini hapo.
Eh, ni mbali.
Ni mbali.
Yeah.
Kwenye barabara katikati kakatiza chui mdogo. Jamaa akasimamisha gari hii. Kwa sababu tulichokuwa tunakiwaza, yani tuna imagine vipi kama bado tumesimamisha gari tunakojoa.
Mm.
Si unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo yani ikawa mbaya, yani ikawa mbaya, ikawa mbaya. Siku ikaanza kuharibikia hapo.
Mhm.
Tunaenda tuna wasiwasi, da. Sasa yule chui ametoka wapi kwenye pori hivi ni yani tulijiuliza maswali mengi tukaachana nayo. Tukawa tunacheka, bwana leo tumekutana na chui. Hivi ana kwa ana, hii ni mbuga nini? Na tunataniana.
Mm.
Usiku wake ndo tukaambia bwana msipite sana hii barabara sio nzuri. Usiku wakati tunarudi, nakumbuka kama mida saa 2:30 hivi ilikuwa. Mimi nilikuwa nimeweka siti hapa, dereva anaendesha hapa.
Mm.
Nimefunga mkanda wangu nyuma. Niko na washikaji wawili wa hiyo kampuni ya hiyo simu tuenda kufanyia kazi.
Mm.
Wenyewe walikuwa wanataka tuwaache barabarani kule.
Damn.
Umeona? Kwa tulikuwa nao.
Eh.
Alafu ni mabosi tulikuwa nao.
Eh.
Fresh gari yao siku ina matatizo gani? Tumeenda kama mida saa 2:30. Lilirushwa bonge la jiwe, yani lile jiwe mimi lilivunja kioo, likaja likakaa hapa.
Yeah. Yeah.
Sasa na imagine lile jiwe lingepitiliza moja kwa moja mpaka kwa dereva.
Kwa dereva afu angepoteza direction.
Angepoteza direction, tungeingia kwenye miti huko kuna manini sijui yani hivyo. Bonge la jiwe, jiwe ambalo lilo wewe huwezi kulirusha kwa mkono hata uwe una nguvu gani, hata Samsoni asingeweza kulirusha lile jiwe kwa mkono.
Damn. Damn.
Hivi unajua mawe makubwa.
Mm.
Pata picha yani uone limepita kwenye kioo limekuja hapa kwa spidi.
Kwa spidi.
Ni ngumu. Yaani sikuamini jiwe kioo vyo vimepasuka, jiwe tumelipakata hapa. Mwana akaluzi balance akarudi. Alivyopaki tunaangalia huku nyuma tulikuwa tunaona watu sita wana mapanga.
Damn.
Wanakuja yani ile na mapanga. Jamaa alivyoona vile jiwe liko hapa aliwasha kama ilivyo. Kakimbiza kinoma sala flood unajua.
Mm.
Ina miteremko hivi. Kufika mbele unajua wanavita nini watu wa kusafiri wanazijua sana. Kuna vimawe fulani hivi vinakuwa kama vina ncha hivi, vinakuwa sana kwenye la flood hivi.
Mm.
Bwana hatujakimbia hata sana rafiki yangu.
Mm.
Kimawe kijiwe kimoja rafiki yangu kisikatoboa tairi.
Eh.
Oho. Afu wana hata wako mbali kihivyo. Wanakuja. Mimi katika siku ambazo sisahau katika maisha yangu ni hiyo. Na yule mshikaji wangu Sharks asahau hicho kitu mpaka leo. Huwezi amini. Jina ndo lilinisaidia. Gari imepata pancha pale imesimama. Afu wale mabosi wa Tigo wana hela.
Mm.
Wana hela ndo walikuwa wanazipeleka kwenda kuziweka town. Kwa kilichotokea wale washikaji kwa distance tunaona, yani tunawaona kabisa wanakuja hao hao mpaka wanakaribia. Tukawa tuna cha kufanya mwanangu, sasa tutafanya nini?
Mmeloa.
Hamna cha kufanya. Ili jiwe ni kwa bado niliko nalo hivi. Jamaa akaja akasema, "Ha, wewe mbona umepakata jiwe?" Sasa kwanza akaniuliza hivyo, sasa nikasema huyu ananienjoy au hawajarusha wao kweli ili jiwe, mbona ananiuliza mimi mbona nimepakata jiwe? Nikamwambia mimi sijui bwana, muona hadi kioo kimevunjika, jiwe liko hapa. Shukeni wote. Tukashuka wote. Wakatupigisha magoti kwenye barabara. Tukapiga magoti kwenye barabara, wakaanza kupiga tochi. Wakapiga tochi. Wakawapiga wale wawili, wakaangalia zile begi. Hizi zina nini hizi? Jamaa kitete, si unajua?
Mm.
Hamna, hazina kitu, hazina kitu. Fungua hizo begi. Mzee panga. Unajua unajua panga. Duf. Yaani mimi akili yangu nilikuwa naliangalia panga tu. Nilikuwa nasema ni hawa wachukue simu, wachukue chochote unachojisikia ila wasituzuru tu. Sasa mimi nilikuwa mtu wa mwisho nikashuka nikakaa hivi. Sasa si wakaanza kuumiliki wale jamaa ile kampuni ya simu. Wamemiliki wakauliza kuna nini, wakasema hamna kitu. Akapola begi. Kupola hivi lina hela. Wakaonyeshana, wakaonyeshana. Na hilo lingine yote na hela. Wakayachukua wakaweka pembeni. Wakaja kwa dereva wangu Bwana Sharks, wakammulika.
Bana Sharks.
Sharks akaangalia. Wakamwangalia. Afu akamwambia wewe ustazi wewe. Sababu Sharks yani alivyo tunamjua tu ni ustazi.
Mm.
Wewe ustazi, akamwambia yeye bwana, ni cha msingi tunaombeni tu, msituzuru. Chukueni chochote mnachokichukua. Wakachukua simu zetu, wakachukua simu zote pale. Wakachukua simu, smartphone mwanangu alibeba kama upepo.
Hatari.
Wakayachukua yote, wakayachukua wakakanayo, wakaingiza ndani ya ile begi.
Mm.
Sasa kuna mshikaji mmoja yule mwenye tochi, si akanipiga tochi. Yaani kunipiga masababu mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho. Akanipiga tochi pap. Akaizima. Alivyoizima wenzake walikuwa wana discuss huko na wale watu wengine. Mimi make nilikuwa nimekaa pembeni kidogo.
Mm.
Akaenda kama akaenda kumnongoneza mwenzie kitu. Wakaacha wote sita, wakaja huku. Nikasema aha, shughuli imeisha, wote sita.
Biashara imeisha.
Alafu wakamulika tochi wote. Wakakaa, unajua kama sekunde 30 wananiangalia tu. Da, yani nikasema sawa jamaa wanataka kufanya na kwa nini wamenimulika mimi? Huwezi amini, mmoja akazima tochi akasema Stamina vipi? Nikamwambia poa, vipi shwari? Kama kaa mwanangu. Najua umetoka kwenye show. Sema mwanangu, sisi tuko kazini. Au sio? Kwa heshima yako hatumzuru mtu yoyote hapa kabisa. Wakamuuliza bwana ustazi una tairi spare? Kaambia leta tupige jeki.
Wakapiga mzigo wewe.
Huwezi amini washikaji wamepiga jeki, tuko nao. Wamepiga jeki nini fresh, gari imekaa vizuri. Wakasema sasa hivi nendeni wanangu, hatuwezi kurudisha kitu chochote wanangu, lakini kila la heri mwanangu. Mwana mmoja akapiga da, sema mwanangu nakukubali kinoma rafiki yangu. Mimi nikaona da, huyu mwana ananikubali wakati ameturustisha hapa rafiki yangu ananikubalije?
Yeah.
Wakaniambia fresh, lakini mimi niliwashukuru. Nikamwambia wanangu nashukuru sana.
Yeah. Wamewacha fresh ni.
Basi huwezi amini yani ile siku yani kwanza hiyo story wanajuaga watu wachache sana hiyo story.
Yeah. Mimi naijua.
Nilikaa yani wiki nzima nilikuwa siko sawa. Ile show sikufanya usiku. Sikufanya, nilifika kwa sababu kwanza cha kwanza tulichelewa, nikapiga simu nikamwambia bwana kuna hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kwa tukaenda tukaripoti pale polisi nani pale Handeni tukaripoti pale nini fresh, basi akaishiaga hivyo mwanangu. Yani ni moja kati ya vitu ambavyo vimenitokea katika maisha yangu ya muziki ambavyo siwezi, sidhani kama nitakuja kuvisahau.
Da, noma. Yes. Bado naendelea kuwa unapiga misele usiku.
Usiku sasa hivi nimekuwa muoga sana, sikuficha, nimekuwa muoga sana. Na trip tena nyingi za barabarani sasa hivi sina. Sasa hivi sina kabisa sasa. Nimekuwa muoga tangu hilo tukio, nimekuwa muoga sana usiku.
Yeah.
Yeah.
So right about now una drop ngoma gani tena ingine na kwa nini, then mastori kibao yaendelee?
Nadhani ni right time ya watu kusikiliza Kabwela, hiyo hiyo Kabwela. Kwa sababu ina misukosuko mingi na tumetoka kuongelea vitu vya misukosuko, nadhani Kabwela ni right time.
Oh yeah.
Yeah.
Okay. Boys and girls, ladies and gentlemen, enjoy this one. Narudi na Stamina kwenye show la Kibabe the Playlist. Umesikia Kabwela, ngoma kubwa na ngoma ambayo imemtambulisha kwenye game. Stamina hapo yuko na Rich Mavoko, ni washikaji ambao wamekuwa na chemistry sana, wakiingia studio wanaua, inakuwa ni noma. Wamefanya ngoma nyingine na Juta na ngoma zingine kibao. Leo Stamina ametuchana exclusive, walishazifanya na Mavoko lakini hazikuwahi kutoka. So you never know, baadaye anaweza kaamua akaja akazidondosha tu. You already know. Bana Stamina, wana Roma ni washikaji sana kama ulivyosema mwanzo.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nilikwambia kuna swali lakini sikuulizi sasa hivi hilo swali. Swali langu ni kwamba naliskip bado, we still having time yo.
Unaliskip tu wewe.
Swali langu ni kwamba kama ni kweli though, nasikia we haukubali kabisa mziki wa Singeli. Nasikia haukubali kabisa mziki wa Singeli. Una dis fulani hivi. Lakini Roma alitoa ile K na Baghdadi nini, alafu mwanao sasa.
Kama msemo unavyosema kwamba labda mtoto wako labda akinyea kiganja huwezi kukikata, si ndio? Yani sio kwamba sikubali singeli. No. So singeli ni muziki tena, tena ndo una represent Tanzania, yani kabisa ni muziki wa Kiswahili kabisa. Umeona? Unajua mimi na ule nauonaga labda sijui labda mimi ninavyoona. Mimi naona kama ni new edition ya Mchiriku. Unakumbuka Mchiriku?
Mchiriku, yes.
Naona kama ni ndo singeli sasa. Yaani kipindi kilivyokuwa Mchiriku.
Segere zile.
Katika kipindi kilivyokuwa Mchiriku. Kwa hiyo na uheshimu kabisa na nawaheshimu kabisa wasanii ambao wanaimba muziki wa singeli. Mimi sijawahi kuidisi singeli. Lakini ngoma ya Roma ile K nilicheka sana ilivyotoka. Nilimcheka mwenyewe anajua, nilimcheka mno, yani nilimcheka mno. Kwa sababu nicheka sana, wangu umenifurahisha yani. Transformation yako yani ni ya dunia yani kutoka huku mpaka huku rafiki yangu.
Ya dunia. Noma.
Lakini nilichokigundua ni flavors. Sometimes tunahitaji flavors pia. Yani napenda kuona hata leo hii nikisikia bwana Lil Ommy katoa ngoma lake anachana, yani kachana kinoma yani.
Ipo hapa.
Si ndio nimesikia na enjoy yani na enjoy. Kwa hiyo naona kabisa yani kuna sometimes abidi tupate flavors nyingine. Umemzoea mtu kwenye kategori fulani, lakini kumbe kuna kategori nyingine anaweza pia akafanya akajaribu.
Akafiti, yes.
Yeah, kafiti. Kwa hiyo si discuss kwenye ubaya kabisa.
Oh, lakini ulikuwa unamcheka nikasikia naona like kama mwana hujamkubali hivi kupita zile ni.
Nilimcheka ndio. Nilimwambia bwana mzee, yani umejifosisha humu, umejifosisha sana kwa sababu wenye shughuli zao utasikia oi baba, yani wale ndio wenye shughuli zao. Kaambia yani wewe umejifosisha sana humu. Anajua mwenyewe.
Okay, hatari sana. Hili ni swali fulani la kizushi lakini pia ni personal.
Mi najibu swali lolote mzee.
We na Roma ni wana sana.
Yeah.
Lakini kuna occasions mbili mimi sikukuona. Sawa. Kipindi ambacho nilihisi labda ningekuona. Kipindi ambacho Roma amepata matatizo ulikuwepo kwepo, lakini kama ulipepea hivi, kuna maeneo fulani sikukuona. Sasa swali langu likawa najiuliza, huyu hola ya kwanza kuonekana.
Kwanza cha kwanza nilionekana.
Sasa nikawa najiuliza swali. Huyu ni mwana na mwana ana matatizo. Alafu mwana kama ameingia mitini, kama simuoni. Je, amemkimbia mwana kwa sababu ana matatizo au ameamua kukaa mbali?
No. Kama unakumbuka kuna press conference ilifanyika Koko. Kama unakumbuka ile press conference Fidi alikaa hapa, mimi nilikaa hapa. Tulikaa siku zile Koko, tukaanzia Tongwe kwanza. Sawa, mpaka watu wameenda Koko, mpaka wakaenda kwa mheshimiwa kule. Zile zote kwenye press conference zote tulikuwa tunashiriki. Mimi kile kitu kiliniuma sana. Yeye mwenyewe anajua kiliniuma sana. Hata alivyokuja kupatikana. Sawa, namba zake zote zilikuwa hazipatikani, napajua nyumbani kwake vizuri kabisa na ningeweza hata kwenda. Kila siku nilikuwa niko na Moko. Kila siku nakutana na Moko. Bwana vipi? Naambia sitaki kumuona. Nilikuwa namwambia Moko, ukimuuliza Moko anakuambia. Mimi nilikuwa namwambia sitaki kumuona. Kwa sasa hivi sitaki kumuona.
Ndio hiyo nakwambia.
Baada ya kuonyesha zile kama damu zimevilia nini, yani zile kiukweli mimi yani sikupenda kuona, sikupenda kumuona kwenye hali ile. Nikamwambia Moko, sitaki kumuona sasa hivi. Nataka mwana apate energy, akae sawa. Sawa? Alafu mimi nitakuja kumuona tukiwa yeye yuko kipindi yuko sawa. Kwa sababu kuna kipindi watu walikuwa wananiambia uko ukienda nalia, yani kama mtu fulani ana majonzi hivi yani nini. Sasa mimi hizo hali mimi sizipendagi kwa mshikaji wangu. Na kama kitu kimeniuma sipendagi kabisa kuona hicho kitu. Kila siku niko na Moko. Nikanamwambia Moko mimi siendi. Moko ananiambia twende bwana, nikamwambia mimi nataka mwana akae vizuri, akae fiti kabisa. Nataka mwana akae fiti. Nikiona sasa hivi anajisikia poa sasa tunaweza tukaongea, ndio naweza nikaenda kumuona. Na nilifanya makusudi kabisa. Kwa sababu mimi siruhusugi hiyo hali. Mimi hamna mtu ambaye na vitu na yani siwezi, mimi siwezagi.
Unashindwa kucontrol kuona mtu akiwa
Mimi kwa mfano hata kwenye kuaga, nataka kwenye misiba, lakini kuaga mwanangu yani inaniwiaga vigumu sana.
ni mziki.
Ni mziki sana. Yani mimi ni mtu, yani roho yangu inawahi sana kusononeka. Kwa hiyo yani sikupenda.
Unaweza ukaloa faster yani.
Sikupenda. Kwa kila siku nikamwambia akikaa poa mimi nakuja. Na kweli akakaa poa mpaka sasa hivi, yani hata jana ngoja nilikuwa naye hapa.
So kumbe sababu ilikuwa ni hiyo.
Sababu nilikuwa ni hiyo, na yani Moko anajua kwa sababu Moko ndio alikuwa mtu wake wa karibu sana. Kwa hiyo nilikuwa namwambia hivyo, mimi sitaki, yani sitaki.
Sababu ilikuwa ni hiyo.
Kwa sababu mimi sipendi kuona yani roho yangu ikisononeka sana sipendi.
Manake
Kinakaa hapa, yani roho yangu ikisononeka sana kinakaaga hapa, afu sipendi kitu kikae. Yeah.
Okay, so right about now ngoma gani tena ingine, then mastori kibao yaendelee.
Sasa hivi naenda kupiga Kamanda ya Daznunda.
Kamanda.
Napiga hii ngoma kwa sababu ya kumwenzi marehemu mamangu.
Yeah.
Marehemu mamangu.
RIP mom.
Marehemu mamangu alifariki mwaka 2000, kipindi ambacho ngoma na yenyewe ilikuwa ipo kwenye hit. Mimi mamangu alikuwa kamanda wangu. Yaani yeye ndo alikuwa focus yangu mimi. Mimi mtoto wa mwisho katika familia yetu.
Last born.
Ni mimi according nilikuwa nadekezwa kupita chochote.
Do.
Yaani mimi nilikuwa yani kwa sasa ukinisema, yani unanisemaje mimi kwa mfano?
Unaanzaje?
Yaani unanisema mimi una kesi. Yaani ukinisema mimi hiyo ni kesi.
Ni mziki.
Kwa hiyo yani nilikuwa na mama alikuwa ananipa mapenzi ambayo yalikuwa ni makubwa sana.
Unconditional love.
Alafu sasa nilivyokuja kuingia shule, mimi ndio maana namwekaga mamangu katika asilimia, ndio maana nikamtungia nyimbo ile alisema. Alisema ile namna nilifanya na Jux ile nilikuwa ile nilimtungia mama.
Ni dedication.
Ni dedication nilimtungia mama. Ni kwa sababu tu mimi nimeanzishwa kusomeshwa riwaya, vitabu nikiwa bado mdogo sana. Yaani kipindi ambacho sina hata akili kubwa, lakini mama alikuwa ni kwa sababu mama alikuwa naye ni mtunzi. Ukiangalia katika kitabu, ukijua Tenzi za Roho.
Tenzi za roho.
Unakijua hicho kitabu eh?
Nimeshasikia sikia tu bwana.
Ukichukua kitabu angalia listi za waandishi, utakuta Deodata Filipo Mkundi ni mama yangu.
Oh.
Yaani mama yangu mimi alikuwa akalipewa kalima ya uandishi pia. Umeona? Kwa hiyo yeye naye ni mwandishi. Kwa hiyo alikuwa vitu vyake ananipa nasoma. Mimi mambo ya malenga sijui nini, si yani nimeanza kusoma nikiwa bado mdogo hivi hizi,
Inawezekana imeplay part kwenye uandishi wako wa ngoma.
yani sio inawezekana. Imeplay part kwa sababu mimi nazijua version zote za kamusi kuanzia ya kwanza mpaka ya pili.
Hizo words play and stuff.
Mimi toka niko mdogo nasomeshwa kamusi sijui hivi hivi. Yani nimekuzwa kwenye mazingira ya kusomeshwa someshwa vitu, yani kusomeshwa someshwa vitu vya Kiswahili.
Ya kusoma.
Yani vya Kiswahili. Ndio maana mimi nilifeli hesabu lakini Kiswahili sikufeli.
Yani kwa sababu yani Kiswahili yani nakipenda sana Kiswahili, napenda sana kukitumia Kiswahili. Kwa hiyo namweka mamangu kama kamanda wangu, kama mshikaji wangu ambaye yani angekuwepo leo hii at least angekuwa anafaidi matunda ya mwanae.
Yeah, angekuwa proud.
Yani miaka 17 sasa hivi tangu ametoka, basi kazi ya Mungu haina makosa.
RIP. Yeah, RIP mom. Yes, back again. You already know. Nimekuambia inabidi tuipe heshima fulani hivi tubai muda kiaina ili kuweza kumalizana na Stamina. Yeah, you already know, eh? So shout out to everybody ambaye anasikiliza show la Kibabe out there popote pale ambapo upo. Eh bana Stamina, before ulikuwa unakutana na michongo mingi sana kwenye industry kwa baadhi ya wasanii ambao ulikuwa unashiriki vizuri kwenye collabos, kwenye audio unashiriki, lakini zilikuwa zinakuja some sort of malalamiko like mwana atokei kwenye video, atokei kwenye video, na wengine walienda mbali zaidi wanasema kwamba unaweza ukakamilishiwa kila kitu lakini mwana kama unakuwa hautokei kwenye video.
Yeah.
Hayo malalamiko yalikuwepo, na sasa hivi umeweza kucontrol vipi hiyo situation? Kwa mfano kuna ile video ambayo ilikuwa kuna collab ulifanya na Chibao na Beka Title, mkafanya vizuri nini, lakini katika video haukuonekana.
Kwa mfano. Ambazo zilikuwa ni personal issues za mimi, matatizo yangu ya kifamilia. Unajua tuna tatizo watu wa Tanzania tunaweka sana hela mbele. Hatuangalii pia family love. Mimi nilikuwa na matatizo ya kifamilia ambayo nisiki za kuescape.
Ulishare na wana?
Nilishare, lakini kwa sababu times ambazo wao wanazitaka zinaingiliana na times zangu, basi wao wakaona kama mimi nimezingua, lakini sikuzingua. Lakini mwisho wa siku tukaja tukasolve kila kitu kikaa poa, wakasema tutafanya, sikuchekiwa tena, kwa hiyo it's all good. Lakini sina beef na mtu yote, sikumbuki kama na beef na mtu yote. Na sidhani kama kuna video nyingine yote zaidi ya huyu Chibao.
Yeah. Yeah, so malalamiko kama hayo like wewe kwako ulikuwa unaichukuliaje kama umesha share na wana changamoto?
Changamoto. Changamoto. Yaani maisha ni chochote tunachokutana nacho ni changamoto. Mi nikikutana na changamoto naipokea kama ushindi. Kwa sababu baada hiyo ikipita nakuwa mshindi mimi. Umeona, kukosea kila binadamu anakosea.
Yeah.
Kwa hiyo ni mimi siangalii nakosea wapi, naangalia narekebishia wapi. Hiyo ndio mimi kitu ninachofocus.
Okay, I like that. Zimebakia ngoma mbili faster faster.
Okay?
Dondosha ngoma nyingine then tuje tubonyeze ngoma nyingine then tumalizie story za mwisho.
Sasa hivi napiga Mwanza Mwanza.
Mwanza Mwanza.
Ya Fid Q.
Farid Kubanda. Kwa nini Mwanza Fid Q?
Fid Q ni mmoja katika watu ambao wameplay part pia katika mziki wangu.
Oh yeah?
Kwanza aliplay part yeye bila kujijua, cha kwanza, kwa sababu mimi nilikuwa shabiki, yani mimi nilikuwa shabiki kwake before hata sijajuana naye wala sijawahi kukutana naye. Yani mimi nilikuwa ni shabiki tu.
I like that.
Na ngoma za Fid nilikuwa na mtindo naziandika kwenye daftari. Nilikuwa naziandika kwenye daftari, nasikiza naandika kwenye daftari na chana nini, najitahidi kuzikalili. Kuna matamasha yalikuwa yanafanyikaga Morogoro, mimi ndio nilikuwa na ua nazo hizo. Napewa beat na tambaa na hizo.
Zile za kufungua shows.
Sasa nilikuwa nachana na beat kabisa. Kwa hiyo yani namheshimu sana mchango wake mkubwa katika uandishi wangu, kwa sababu ana uandishi fulani wa kuficha sana vitu. Kwa hiyo nilikuwa napenda hiyo kitu na pia imenisaidia kwa sababu ukiwa unamsikiza sana mtu kitu unataka kujua technique zake anafanyeje, na wewe inakujenga pia katika uandishi wako. Kwa hiyo amenijenga kiuandishi.
Yeah.
Na ndio maana sikujuta kujuana naye. Hata tulivyojuana naye alinipokea kwa mikono miwili. Ndio maana mazile like father like son, yeye ananiheshimu mimi kama mtoto wake, mimi namheshimu kama babangu. Hatujai kuvunjana heshima, na heshimu sana uwezo wake, na yule ndio role model wangu. Yaani ukiniuliza mimi Tanzania, mimi nitakutajia Fid Q.
So Fid Q ndo role model.
Ndio role model wangu mimi.
I like that.
Yeah, na hiyo kitu sifichage, naisemaga kila sehemu.
I like that. Yeah.
Hiyo ndio role model wangu. Kwa hiyo namsikiliza. Yaani chochote hata akija, hata nikisikia Lil Ommy unamhoji, hiyo interview lazima niisikilize.
Ulisikiliza interview ambayo nimefanya na Fid Q?
Yeah, kwa sababu yani unajua tatizo, unajua linakujaje? Fid apart ya sanaa anayoifanya, anaishi ndani anachokiongea. Yani anaishi ndani anachokiongea.
P-Funk Majani aliita hiyo fundamental.
Yeah.
Ana stick kwenye fundamental.
Hicho. Kwa hiyo yani napendaga nikimsikiliza kuna vitu navipata. Yaani hata nikikutana naye dakika mbili tu, kuna kitu kimoja tutaongea kitajenga. Yaani kwa hicho kitu nakipenda sana kwake, na popote alipo anajua mwenyewe respect ninayompa.
Fid ana stick kwenye fundamental za hip hop. Mwanza, Mwanza. Yeah, so Mwanza kaibonyeza Stamina and then kisha kwambia Fid Q ndo role model wake. Sawa, bado ngoma moja. Ni ngoma gani na kwa nini? Then inabidi kuintroduce ngoma tena nyingine ya mwana. Ni ngoma gani jamani? Nani amekuja kwenye game ya Bongo Flava? Ngoma imekaaje? Utakuja utaisikia for the very first time, kwa mara ya kwanza. Honestly ni ngoma kali, so endelea kupump up the volume, stick around, they're not going nowhere.
Inabidi nimalizane na Stamina then ashare ngoma moja ya mwisho, lakini kabla hajashare ngoma moja ya mwisho tunamalizia mastori faster faster, then to introduce pia ngoma nyingine na mwana.
Yeah.
Stamina, we ni rapper ambaye mara nyingi nikiangalia hauamini au hauzimiki sana kufanya videos nje ya Bongo. Unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Sasa hivi umechange game yako, formation ile.
Yeah.
Umeniambia sasa hivi unatoa ngoma back to back, unakuja na album nini, formation pia ya kuchange kwenye upande ya video.
Video.
Sasa hivi utakuwa ya paper mzee?
Yeah, soon. Nyimbo yangu nitakayofuata baada ya International Local. Nadhani management ndio ina plans za kwa sababu inataka yenyewe, yani nyimbo ndio inataka.
Kwa formation ina change.
Unajua mimi nilikuwa sitaki niende, sitaki yani mimi ndio nijipeleke South kushoot nyimbo. Nilikuwa nataka nyimbo ndio inipeleke South labda kushoot, let's say. Na sio lazima South, yani South tumeikalili tu, lakini sio lazima South.
Inaweza ikawa sehemu yoyote ile.
Inaweza ikawa sehemu yoyote. Umeona? Kwa hiyo yani this time around itawezekana kwa sababu nyimbo yenyewe ilikuwa inataka hivyo ndio maana. Yeah. Kwa hiyo itawezekana.
Itawezekana ya?
Yeah.
Wana kwenye event, kwenye show, hip hop, rap inakuwa inaamsha sana mziki, unanielewa?
Yeah, kabisa.
Lakini comment mimi naweza kukutana nazo kwa fans wa kawaida, wanaweza kawa ni fans wako, fans wa Roma, fans wa mtu yoyote yule, wanakuwa na zile kwamba hip hop inaamsha kwenye matamasha, kwenye events and stuff like that, lakini kama wana mvutiwi waya sana hivi, nyie kwenu wewe na wakata hiyo kwamba
Kinoma, kinoma. Unajua sema tu huwezi kumpangia mdau. Mdau yeye ndo anajua anataka kufanya kazi na nani, huwezi kumpangia. Lakini inajulikana hawatoboagi hawa jamaa wakishakutanaga na issue nzima inayoitwa hip hop jukwani. Hawatoboagi hata kidogo. Swala la kuvutiwa waya hilo ni swala la wadau wenyewe. Sisi hatuwezi kuwa force wao watuvutie, lakini kama tunafanya kitu kizuri na ni wakali wa hizi kazi, tuna deserve. Yaani kikubwa tuna deserve.
Oh yeah?
Yeah.
I like that. Sasa hiyo ndo comment ambayo mara nyingi mafans wanakuwa nazo.
Yeah.
So walitaka kujua kumbe kama na nyewe na wadisturb au ni aje ni aje.
Ina disturb.
Manake kuna siku ulikuwa unapiga story wewe na Roma mwanao, mkawa mna discuss zile next stop sijui London, next stop sijui
Oh, yeah.
next stop sijui wapi. Afu mnakaa mnazichora tu kwenye ma IG.
Tunazichora tu tunaona, okay, sawa, haina noma.
Barida.
Baridi. Unajua yani wadau wengi wa Bongo ni matomaso. Yani hawaamini mpaka waone. Lakini sasa hata ukiwaonyesha pia bado pia hawaamini. Kwa hiyo yani zishafanyika events kubwa nyingi hapa nchini na uwezo wetu unaonekana na jinsi tunavyowafanya. Lakini tu ile appreciate tu kwamba bwana da jamani hawa jamaa wanapaswa kupewa huu mchongo. Labda referees wengi hapa katikati, hatuwezi jua.
Labda.
Labda.
Nimependa neno labda.
Labda.
Okay, so right about now tunaenda kwenye maswali ya yes no, ndio au hapana, hamna maelezo mingi hayo. Alafu tunakuja kwenye chagua moja, sawa eh? Then unaenda una share ngoma moja ya mwisho right now kwenye show la Kibabe the Playlist ni yes no, sawa. Una beef na Weusi?
No.
Una beef na Young D?
No.
Una beef na Dogo Janja?
No.
Hmm? Ni mgumu sana wewe?
No. No.
Sio mgumu sana eh? Umeamua kuchange game yako, umeamua kulainisha game yako.
No.
Utafanya video nje ya Bongo.
Yes.
Upendi mziki wa Singeli.
No.
Umemkunjia Young Dee.
No.
Umemkunjia Dogo Janja.
No.
Umewakunjia Weusi.
No.
Okay, right now ni chagua moja, sawa eh?
Yeah.
Moja kati ya Godzilla na Billnass, nani unamkubali kwenye michano? Choose one. Godzilla na Billnass, nani unamkubali kwenye michano?
Godzilla.
Roma na Darassa, nani unamkubali kwenye rap?
Roma.
Ambalulu na Gigimani unamuelewa nani? Ambalulu na Gigimani unamuelewa nani? Choose one. Share your feelings. It's okay. Hey, it's not a big deal.
Amba.
Amba, eh? Sasa Amba Rose, Ambalulu au Amba nani?
Ambalulu.
Okay. Kati ya Bongo au Ulaya unapopenda wapi?
Bongo.
So simple like that. Kati ya chips zege na ugali nguna unapendelea nini?
Nguna.
Okay. Right about now, ngoma gani ya mwisho kwenye show la Kibabe the Playlist, na kama una mchongo wote ule kwa wana?
Bwana, maswali yako au waga unaweka na pia options zingine bwana. Ukiweka option mbili tu unalifunga.
Hey.
Bwana we. Bwana, ngoma yangu ya mwisho kabisa inaitwa Mungu Pekee ya Nyashinski.
Yeah. Yeah.
Nimechagua hii nyimbo kwa sababu hustling zote tunazozifanya hapa, watoto walikuwa humu, LilOmmy nani, mwanangu kamera nani, bila Mungu mzee tusingeweza kufika hapa. Utahasa, utatoa jasho, lakini yeye ndo anabariki michongo. Kwa hiyo yeye ndo jicho la mwisho, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mi shukrani zangu za dhati nazipeleka kwa Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia, na ninamuomba azidi kubariki jasho langu.
Yeah.
Yeah.
Na huyu mwana pia umepiga naye collabo. Yeah?
Yeah. Bwana, exclusive zingine ziache chini mzee.
Si kama unaimalizia tu. Na ndio maana umeamua kuiweka kwenye list yako. Mchongo gani ambao ungependa kushare na wana pia?
Bwana, mwaka huu kidogo unakuwa uko busy. Wiki ijayo anakuja ROMA, wiki ile kule inaokuja tunakuja kama Rostam, mimi na ROMA. Inakuja album ya mimi na ROMA, inakuja album yangu. Wiki ijayo inakuja video ya International Local. Kwa hiyo huu mwaka kidogo kama umechangamka changamka, mikono mingi kama nilivyosema sasa hivi no fair play, jino kwa jino, au sio?
Yeah.
Hatujawahi kuprovoke beef.
Yeah.
Wanangu wote ambao mpo kwenye tracks, yeah, peace.
Peace and love, yeah.
Peace and love, no beef man.
Oh yeah, Mungu pekee. Boys and girls, ladies and gentlemen, nitakuja ku sign out na ngoma ya TI Remember Me, lakini kabla tujaenda ku sign out, tutakuja kusikia brand new. So you gotta be right there. Right now, tunaenda kukamilisha list ya zile ngoma tano ambazo Stamina anazielewa akiwa kwenye mkebe, kwenye simu yake hivi anazishare na wana anasikiliza pale home, ghetto nini na washikaji au popote pale ambapo unapiga misele. Hii ni moja kati ya ngoma pia naielewa.
Sijui kama nitaona kesho.
So boys and girls, ladies and gentlemen, as I said before, nakupa roundup, nakupa ile recap of what happened today. Leo ngoma ya kwanza tumeanza nayo ngoma ya LD The Don, We Made It. The reason nishakwambia ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu leo ndiyo show ya mwisho ya The Playlist kwa mwaka 2017 Julai 29. Tumeanza na ngoma ya LD We Made It, au sio? Ni kwa sababu tayari playlist kama nilivyokueleza mwanzo ni show moja kali sana ya vijana ya burudani, imetrend sio tu Bongo, Dar es Salaam, Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla. Imekuwa na magazine, jarida lake, show ambayo imeleta challenge na kuingia kwenye YouTube na show zingine zimeanza, show ambayo imekuwa iko serious kwenye kutumia mitandao ya kijamii and stuff like that na wengine, so ime inspire in one way or another. Na tumefanya vitu vingi kutoa platform kwa wasanii kama hivi kina Kijo, kina nani, wamekuja wasanii kibao kuintroduce kazi zao, lakini tumekuwa tunaangalia ubora wa kazi. Hatujatoa tu platform kwa sababu tu ya nanipata, sio kwa sababu ya kujuana juana sana au kwa sababu ya niaje niaje, hell nah. Tunatoa platform kwa sababu ni ngoma kali au ni kitu kikali. Ni list ya celebrities waliopita ni wengi sana. Yeah? Umesikia hapa kuna sauti za kina WIZKID, sauti za kina Banky W, sauti za kina Yemi Alade, sauti za kina Victoria Kimani, sauti za washikaji kibao wa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania. Sawa eh? So nimewachana washikaji kwamba nitakuwa nasomeka kwenye code zingine na maswali mengi nayokutana nayo ni code gani nitakuwa napatikana. So nitashare hizo baadaye kupitia Instagram, Facebook, Twitter. Follow me @LilOmmy, utakutana na Mnyamwezi pale, amenoga, amepoa nini, afu bonyeza ile follow, afu mimi kama nitakuwa nakusoma hivi kuna chochote nitakusanua, au sio? So just to tell you a little bit, leo tumeanza na ngoma ya LD The Don We Made It, back to back ngoma mbili kutoka kwa msanii mmoja. Tumebonyeza ngoma ya Albert Mangwair CNN, then Party Flani Jizma Bov na Albert Mangwair, zote zimetengenezwa Bongo Records, producer P Funk Alfani Majani, na washikaji wameshatangulia mbele za haki, RIP Albert Mangwair, RIP Jizma Bov. Then umesikia ngoma tano ambazo Stamina anazikubali, amekupa story fulani hivi kali za kusisimua kama ule msisimko fulani hivi wa Coca-Cola. Then umesikia ngoma mpya Mambo Madogo kutoka kwa Kijo, na nilikupromise namaliza na ngoma ya TI na Mary J Blige, ngoma inaitwa Remember Me. So boys and girls, ladies and gentlemen, najua inaweza ikawa ni sad na huzuni fulani hivi, lakini na mzuka fulani. Let's have fun pia to enjoy. Washikaji wengi wamekuwa wanahisi like kama Mnyamwezi nadondoka kodi za UK, kodi za US, wengine wamesema Kenya, wengine wamesema Uganda, but wengine wamesema Bongo. Sasa hizo za Bongo siwezi kuzitaja. Yeah, but yeah. So nachotaka kusema, shout out to everybody kwenye Instagram, Facebook na Twitter. To all my followers on Facebook, Instagram na Twitter, to all my followers ambao mmekuwa mkifuatilia share the playlist popote pale ambapo mpo mmesikiliza kupitia 101.5 online kwenye YouTube, to all my subscribers, to everybody ambaye anatumia dakika yake au sekunde zake kadhaa kucomment, kutweet, kusema anything about the show, about me, the brand Lil Ommy. Thanks to Vodacom, Coca-Cola, Tecno, DSTV, Star Times. Thanks to brand zote ambazo zimeweza Invest na kufanya kazi na The Playlist kwa season zote zilizopita. Asante kwa celebrities, wasanii, bongo movies, video queen, producers na watu wote ambao wameweza kufanya The Playlist. Mwanzo nilikutajia list ni ndefu sana, nikianza kuitaja hapa pia the list is endless. So thanks to everybody. Thanks to management ya Times FM iliweza kunipa nafasi Mnyamwezi, tukafanya tulichokifanya, tumefanya mapinduzi makubwa kwenye industry. Thanks to everybody ambaye tumeshirikiana naye. Thanks to my videographer out there, Derek. Thanks to Eric Ndeki ambaye tunaanza hizi mishe. Thanks to everybody. Thanks to my baby mama and shout out to my son out there, Rajab. So boys and girls, ladies and gentlemen, I'm out here. Tukutane baadaye baadaye kwenye code zingine. Don't forget to remember me, huh?
Yo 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 yo, Stamina pekee Shoro Bwenzi, fundi chuma, akili nyingi, umbo dogo, au sio? Malenga wa mji Kasoro, the Moro Town finest. Eh bwana, mimi nashukuru sana kwanza kufanya interview na Lil Ommy mwanangu katika kipindi cha The Playlist. Nimeenjoy kinoma, yani nimeenjoy kinoma. Kwanza nadhani ndio interview ya kwanza Tanzania kuwa na muda mwingi. Unakaa kwenye interview like masaa mawili unahojiwa vitu. Unajua kuna sehemu nyingine tunakoga tuulizwe vitu fulani vya deep stories zingine tofauti na mziki. Nimeenjoy kikweli. Ni interview yangu ya kwanza kukaa na kuulizwa ni masaa mawili, vitu hata vingine ambavyo havihusiani hata na mziki, lakini vinajenga. Mashabiki ni watu ambao inabidi wawe karibu na sisi, au sio? Mimi nimeenjoy sana na kwa line up ambayo watu wamefanya katika hichi kipindi mpaka sasa hivi ni line up kwa karibia ni Tanzania nzima, celebrities wote nadhani washafanya hichi kipindi. Kwa hiyo inaonyesha ni kiasi gani kipindi kilivyokuwa kikubwa. Je, anakoenda hichi kipindi kitaendelea au mkataba umeishia hapa hapa? Mimi sitaki kujua, lakini namuombea Mwenyezi Mungu popote anapoendelea azidi kukomaa mpaka watu wamefika na line up yote imefika, basi ujue watu wanaelewa wanachokifanya. Kwa huko anakoenda pia tutakutana. Ujue uzuri wake tunaombea na uhai tu, haya mambo mengine yote tunakutana mbele ya safari. Safari moja ndio inaanzishaga na safari nyingine, au sio? Kwa hiyo mimi namuombea na najua kabisa tutakutana kwenye mishemishe zetu, sababu watu wa sanaa ni watu ambao tunafanya kazi moja. Kwa hiyo tutakutana tu hapo mbele, au sio? Birida International Local ni nyimbo yangu mpya ambayo nimemshirikisha Billnass, ambapo kaifanya Bear pale Kili Records, au sio? Eh bwana, hii ndio ngoma yangu mpya baada ya Love Me, na sasa hivi ni mashuti tu. Tunakaa mwezi mmoja, mwezi wa pili ni mashuti, mwezi mmoja wa pili mashuti, audio pamoja na video. Kwa sasa hivi tunapiga miguu miwili, tunapiga international pamoja na local. Nimefanya hivi kwa sababu kuna collab nyingine zinakuja za international, kwa nimeanza kuandaa vichwa vya watu, sio? International local ndo mchongo wa TZ. Yere.
The Playlist.